Hello, karibu sana, karibu sana. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo zinapatikana karibu yako, zinapatikana sokoni tu na supermarket na maduka ya dawa za asili yaliyo karibu na wewe. Lakini pia tunatibu magonjwa sugu mbalimbali na tunatuma dawa kokote duniani. Leo nitafundisha kwa wewe ambaye una mtu ambaye napokea simu za aina nyingi tofauti. Kuna mwingine unakuwa na mtu ana pesa kabisa, aidha ni rafiki yako, ndugu yako, mpenzi wako, mzazi wako. Unajua kabisa huyu nikimwomba hata milioni 5 ya mtaji hawezi kuninyima, nikimwomba milioni 2, milioni 1 hawezi kuninyima. Lakini yule mtu ni mbinafsi, yuko tayari pesa zikae benki, zikae huko bila kazi, lakini sio kukusaidia. Sasa leo nitakuelekeza remedy ambayo utaitumia ili huyu mtu akusaidie, lakini hakikisha awe na hizo fedha, hakikisha awe na hizo pesa ili kusudi aweze kukusaidia. Sasa na pia hakikisha unakuwa na ukaribu naye. Jinsi ya kuwa karibu na mtu mwenye pesa ni kujipendekeza pendekeza. Piga simu japo mara moja kwa mwezi, msalimie. Nenda umtembelee nyumbani kwake, na unapoenda kumtembelea sio tu pale unapokuwa na shida na pesa. Yaani weka mazoea ya kumtembelea hata kama hauna shida na pesa. Naona watu wenye pesa mara nyingi huwa wanapenda unyenyekevu, kunyenyekewa. Ndio kanuni yao ilivyo, watu wote wenye pesa. Na sasa utatakiwa uwe na container kama hii. Hii ni container tupu, ama unaweza ukachukua glass nyeupe, lakini hakikisha iwe na mfuniko hivi. Halafu utatakiwa uwe na mchere kiasi cha kijiko cha chakula, uncooked rice. Mchele ni huu, wali ambao haujapikwa, mchele utaweka ndani ya container hivi. Nimeweka hivi ndani ya container. Utatakiwa uwe na chumvi ya mawe, sea salt, kiasi cha kijiko cha chakula kama hii. Chumvi ya mawe weka ndani ya container kijiko cha chakula. Utatakiwa uwe na cinnamon powder. Kazi ya mdalasini kuvuta pesa, mpendwa mtazamaji, kiasi cha kijiko cha chakula hivyo hivyo. Utaweka humo ndani ya container. Utatakiwa uwe na pesa ya silver, pesa ya shilingi kama hii. Oh, sorry, kama hii tutaweka humo humo ndani ya container yetu. Hapa nimeweka na mdalasini, cinnamon powder, unga wa mdalasini. Utatakiwa uwe na bay leaves, jani la mdalasini. Alafu utatakiwa uwe na karatasi nyeupe. Utatakiwa ukiweza kupata picha ya yule jamaa, picha yake ambayo yuko peke yake, kama atakuwa amepiga na mtu icrop, utatakiwa na kwa hiyo utachanganya hivyo vitu vitano. Hapa tumeweka mchele ambao hujapikwa kijiko cha chakula, chumvi ya mawe kijiko cha chakula, unga wa mdalasini, pesa ya shilingi coin, tunaweka na picha. Ukikosa picha tumia majina yake matatu. Halafu utachukua hii bay leaves, andika jina la huyo mtu uliyemkusudia, majina yake matatu kamili upande mmoja, alafu upande wa pili andika kiasi cha pesa unachotaka kupe. Kama unataka milioni 10 ongezea 15. Kama yeye utaangalia na energy aliyonayo yule mtu kwamba je, anaweza akakupatia hiyo hela. Halafu utachukua tena karatasi nyingine ya pili. Utachukua karatasi, andika majina yako wewe ambaye unaomba pesa, majina yako yote matatu kamili. Halafu upande wa pili andika namba yako ya benki, account bank, nani, benki account namba yako. Halafu andika jina la benki ulilokusudia. Halafu utaandika jina lako upande mmoja, account ya jina lako upande mmoja, halafu upande wa pili andika jina la benki, namba ya benki, account namba yako ya benki. Halafu utaandika na jina la benki lenyewe, sawa, na pesa unayotaka kupatia. Video itakuwa ni kidogo na maelekezo marefu, kwa hiyo utarudia mara mbili tatu utaielewa tu. Weka ndani ya hii kopo container, unaona? Halafu Usiku kabla ya kulala utaifungua hii container. Usiku kabla ya kulala, pulizia pumzi yako kidogo, sali kwa dini yako yote, mwambie Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa nguvu za ulimwengu, huyu mtu ninahitaji pesa kiasi kadhaa na ana uwezo wa kunipa, na kuomba Mwenyezi Mungu ukapate kumgusa moyo wake na umlainishe. Utakapoenda kumuomba hii pesa anipatie. Utakapomaliza, funika hii container, weka chini ya uvungu. Kila siku ukitaka kulala unaifungua, unasali, pumzia pumzi yako mara tatu, weka tena chini ya uvungu, chini ya kitanda, chini ya kitanda, uvunguni. Utafanya hili zoezi kwa siku 40 mfululizo, na kila baada ya siku 7 hakikisha unampigia simu ama unaenda kumsalimia huyu mtu, unamwambia. Na ili usipate kipingamizi, jifunze sana kuogea mkojo wako na chumvi ya mawe na magadi. Hivi vitu vinafungua haraka sana. Na unga wa mdarasini, ama kama upendi labda wewe dini yako hairuhusu kuogea mkojo, tumia sana sukari na unga wa mdarasini, weka kwenye maji yako ya kuoga. Sukari na unga wa mdarasini. Weka sukari nyingi kidogo ili unapoikoroga uisikie raha ukionja kwenye mdomo. Na unga wa mdarasini kiasi cha kijiko cha chakula. Na unapoweka kwenye maji ya kuoga, acha kama yakae nusu saa hivi, alafu ndio baadaye koroga, oga. Jitahidi kila wiki umfate huyu mtu, hata kwenda kumsalimia tu na kumgusia. Ndani ya wiki 6 atakupatia pesa uliyoomba. Kumbuka tu kwamba kontena inalala uvungu wa kitanda, chini ya uvungu, chini ya kitanda chako, na kusiwe na kitu kingine huko chini ya uvungu. Lakini pia wakati mwingine ardhi unayoishi inaweza kuwa na rejection. Hujawahi kuona mtu ulikuwa sehemu fulani unafanya biashara ukaihamisha tu kwenye eneo fulani, ile biashara ikafa. Kwa hiyo sasa, ili tutakase ardhi ya pale unapoishi isizuie baraka zisiingie ndani ya nyumba yako, mwagia sana chumvi ya mawe angalau mara 2 kwa wiki, kikombe kimoja kizima cha chumvi ya mawe mara 2 kwa wiki. Wewe ni lazima kila siku asubuhi uogee aidha maji ya chumvi ya mawe, mkojo wako na magadi. Kama huamini katika mkojo, tumia sukari na unga wa mdarasini, changanya kwenye maji ya kuoga. Basi ndani ya wiki 6 kwa nguvu za ulimwengu huyu mtu atakupatia pesa uliyoomba. Kikubwa tu kumbuka, kila siku jioni unaifungua hii container, unaiombea, unarudisha chini ya uvungu. Kila siku jioni unafungua hii container, unaiombea. Basi kwa nguvu za universe utapata ulichoomba. Basi naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu na sheria ya nguvu za asili, yani imani na matendo. Nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na tunatuma kokote duniani. Ukiwa Tanzania ni ndani ya masaa 48 unapokea dawa, siku 2 hizo. Ukiwa nje ya Tanzania ni ndani ya siku 7 unapokea dawa. Nje ya Afrika tunatuma kwa ndege DHL, unapokea dawa ndani ya siku 7 unapokea. Tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 utapona matatizo yote ya gesi, kiungulia na jamii zote za vidonda vya tumbo. Dozi ni ya wiki 2 tu utapona kabisa. Tunazo dawa pia kwa ajili ya watu kutopata choo, constipation. Mtu unakuwa hupati choo mara kwa mara, lakini aidha mara nyingi wakati mwingine unakuwa haunywi maji ya kutosha, haunywi maziwa ya kutosha, ama unakula sana nyama na vyakula vya ngano pia vina tabia ya kufunga choo. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Uvimbe kwenye mirija, uvimbe kwenye ovari, mfuko vya mayai, uvimbe wa matiti, uvimbe wote wa matiti, dawa inatibu kabisa. Kansa ya kizazi hatua ya kwanza au ya pili, magonjwa yote ya zinaa, PID sugu, UTI sugu, fungus sugu, hernia na tezi dume kwa wanaume wazee. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Tunaishusha ndani ya mwezi mmoja na kwa kawaida. Unaona? Na kama pressure imeshaleta madhara, labda moyo umepanuka ama umepigwa stroke, utatakiwa utumie dozi yangu kwa muda wa miezi 2. Tuna dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari. Hata kama sukari ingekuwa inasoma 20 na haitaki kushuka, nakupa siku 3 sukari itaanza kushuka pole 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 mpaka itakaa kawaida. Dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya ngozi. Tunayo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, magonjwa ya njia za hewa, dozi ya wiki 3. Lakini pia matatizo ya tonsils na uvimbe wa koo wowote, na kutibu kwa mwezi mmoja unapona. Tunayo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama.
Wai mapema kabla hazijaferi, dozi ya mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kuwasha sana, macho kushindwa kuona mbali au karibu, na vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Dawa za kifafa, nguvu za kiume kwa wanaume wenye matatizo ya nguvu za kiume. Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya mfumo wa damu, dawa za meno, masikio, magonjwa sugu mbalimbali, watu waliotumia sana madawa ya kulevya, mabangi. Tuna dawa ya mvuto, dawa ya mvuto wa pesa na mali, utapendwa na kila mtu. Dawa inaitwa KKK, utaingia popote na utakubalika kokote. Na tuna pia dawa ya rimbwata kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Unamtuliza mpenzi ili kuondoa stress, usikuletea magonjwa ya zinaa. Na sasa hivi dawa za ukimwi nasikia wamezuia. Kwa hiyo unapokuwa na mpenzi ambaye hajatulia, badala ya kuletea magonjwa ya zinaa, na tunatumia mpe dawa ya kumtuliza. Na tuna dawa kwa ajili ya matatizo sugu mbalimbali, mpendwa mtazamaji. Basi nikukumbushe kwamba kwa watu wa TikTok namba yangu iko kwenye profile. Profile ukikliki picha yangu pale itakupeleka moja kwa moja kwenye bio, utaona namba zangu za simu. Njoo moja kwa moja WhatsApp. Ukiwa serious njoo WhatsApp moja kwa moja. Kwa watu mlioko YouTube pia namba yangu kwenye profile pale pale, na wakati mwingine wanawekea pale namba zangu kwenye shuhuda. Kwa hiyo kwa tatizo lolote, kwa ushauri, nipigie namba hizo zilizoko kwenye profile. Usahau kulike, share na kusubscribe katika majukwaa mbalimbali. Bye.